Utakumbuka wakati tuko kwenye msafara wa kusindikiza mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi, wakati tunatoka airport kuelekea Lugalo, kitu kama hivyo, kulionekana kuna picha moja ili trend sana ya mshikaji wangu akiwa ameshika ile gari pale ya mwili. Alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni walemavu fulani hivi. Sasa mimi nikaona ni aje huyu jamaa anaweza kuwa kuna kitu ambacho ako nacho, ndio maana alishika ile kitu pale. Wacha mimi nimtafute. Nikamtafuta na kweli nikagumiana naye jamaa huyu hapa kama mnavyomuona. Mambo vipi?
Ise safi sana.
Bwana, kumbukumbu yangu inanionyesha ulisimama na ukashika gari ambayo ilikuwa imebeba mwili wa hayati Reginald Abraham Mengi, na ulikuwa na feeling moja ya hatari. Hebu tuambie ni nini haswa yani ambacho kilikufanya mpaka ukafika pale na feeling kama ile? Ukaribu wote au ni aje ni aje?
Kwanza niseme kabisa huwa mimi napenda kumuita baba kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kutusaidia sana watu wenye ulemavu. Ningewepo mmoja wapo mimi. Kwa kila jambo ambalo nalihitaji kwake ilikuwa ni rahisi kunisaidia. Na iliniumiza zaidi kwa sababu tayari hivi kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha kwangu mimi ambacho naweza kusema sasa aidha naenda kwenye kufanikiwa au naenda kutangaza nchi yangu. Niliweza kuongea naye na kumuomba aweze kunisaidia niweze kwenda kufanya mashindano ambayo niliitwa Uturuki. Naye akiwa kama mzazi na kama mzee wangu alikubali kunisaidia kwa moja mpaka mwisho wa mashindano ambayo naenda kuyafanya huko Uturuki. Sasa mwisho wa siku leo nakuja tena napata tena pigo hili. Kiukweli sina amani hata kidogo na wala siko sawa.
Wewe ni mmoja wa washiriki wa mashindano fulani?
Yeah, mimi ni mshirika wa mashindano ya watu wenye ulemavu.
Upande gani?
Yaani kwa hapa Tanzania niko mimi, niko na mwenzangu mmoja aitwa Gerard, lakini mimi natakiwa niende nikashindane Uturuki kwa ajili ya kupata namba ya ambayo inanitambulisha mimi sasa kuwa mchezaji wa Tanzania wa mchezo wa swim.
Mchezo wa kuogelea. Bwana ni mmoja ya bingwa kabisa kama anavyosema, ni bingwa. Uko vizuri au nakusifia tu mzee wangu?
I say mimi niko vizuri, labda uje sehemu ambayo nafanyia mazoezi utasema kama niko kama naongea tu kwa nani au la, lakini niko vizuri sana. Na hata video inawezekana nikakutumia ukaziona, niko vizuri.
Okay. Hebu turudi kwenye story kidogo kuhusiana na ishu yako ya mashindano kusafiri na hivi kama unavyosema, hayati Mengi alikuwa ni mmoja ambaye ni watu ambao walikuwa wanawategemea kuweza kukufanikisha na vitu kama hivyo. So, ndoto imezimika ama ni aje? Au bado kuna nafasi ya kufanya vitu?
Mimi bado naweza kusema bado nafasi ipo, lakini pia nategemea sana sana mkono wa Tanzania. Baada baba nani, nategemea sasa Watanzania wenzangu au watu ambao wanajua kwamba watu wenye ulemavu kama sisi tunahitaji misaada kupitia kwao. Naomba sana watusaidie. Kama mfano kama mimi naomba sana wanisaidie. Sababu kama hivi sasa hivi nashindwa hata kufanya tena mazoezi kwa amani na bajaji ya watu. Hiyo unaoniona ni bajaji ya watu ambayo inatakiwa kila siku nipeleke hesabu na niweze kulisha familia yangu na niweze kuendesha maisha yangu kiujumla. Alafu baada hapo naenda kufanya mazoezi. Mazoezi wanahitaji hela. Kila siku lazima nitoe 10,000 kwa ajili ya kuswim. Kwa na vitu vingi ambavyo kwamba nahitaji sasa Watanzania waniangalie na pia wanisaidie.
Umeshawahi kushiriki mashindano ya hapa Tanzania?
Nimeshiriki mashindano hapa Tanzania kucheza na wazima. Unajua hapa kwetu walemavu wamekuwa sio sana, lakini nimecheza sana na wazima na wapo ambao hata hivi sasa hivi nawasema naongea, inawezekana pia wakakutafuta wakasema kweli huyu mtu tumefanya nao. Nafanya sana, nimefanya hapa, nimefanya Shaban Robert, nimefanya pa Mwananyamala, nimefanya pa nini Gymkhana, kote kwa nimefanya.
Kwa majina unaitwa nani? Unatambulikaje?
Mimi kwenye mtandao wa kijamii natumia jina la Bonge Bonge, jina la wazazi naitwa Amos Boniface Ndelo.
Okay. Okay. Baada ya hivyo vitu ambavyo tumeshamaliza na vitu kama hivi, kuna nafasi yoyote ambayo umeipata ya wewe ambao unasema sasa mimi naenda kufanya hiki kuhusiana na issue yako ya kuogelea?
Yaani kwa hapa sasa hivi tuseme kwenye swala la kuondoka sasa ndio limekuwa kwangu ni gumzo, sababu tayari nimeshapata barua ya mwaliko ambayo inatakiwa mwezi wa 7 tarehe 15 niwe niko kule, lakini niwe Uturuki. Lakini mpaka hivi sasa maana bado sina kifaa chochote, umeona, sina kusema labda Pesa yote kusema inaweza kakizi mahitaji ambayo yanahitaji niyafanye huko sina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nawaomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia.
Bro, ukiwa kama ni Mtanzania ambaye unatutazama sahihi hapa na unamtazama mchizi wangu Amos ambaye ni moja ya mtu ambaye hataki masuala ya kuombaomba, yani ile kwamba mimi nikae street nianze kugongea vioo watu na vitu kama hivyo, mie yusho sana hii.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vinanipa tena bado matatizo pia. Kwa hiyo hawezi mtu kunipa bajaji kama ni nani. Kwa hiyo ina maana hii inanipa shida, na bajaji zote hesabu ni 15,000 20, lakini ya kwangu mimi napeleka 25 kwa sababu tayari hawezi kumpa mtu yoyote. Kwa hiyo pia nao ni changamoto kwangu.
It's okay.
Maana ningekuwa naweza kupata mtu kwa sababu bwana sasa bajaji hii nikawa najua na miliki ya kwangu mimi mwenyewe, ilikuwa ni rahisi hata kufanya mazoezi yangu kwa amani kabisa.
Bahati nzuri kumbe jamaa ana kitu ambacho akonacho fresh kabisa kuhusiana na talent yake pia. Bonge moja la mshikaji ambaye ana swim vizuri na amepata nafasi ya kudondoka Uturuki, so tunashindwaje kumpa huyu jamaa fursa ya kwenda kujiongeza hapo kati nini ndichi jamaa? Hebu fanya hivyo. Najua kuna mengi wengi sana ambao amewaacha hapa Tanzania na wanaweza pia kuonyesha yes moyo wa usaidiaji kwa watu ambao wanajitolea kama hawa hapa. Mimi naitwa Simple. Next time.